Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani Donald Trump atangaza nia ya kuvunja kamati maalum ya kupambana na virusi vya korona Marekani na kuunda nyingine ya kusimamia kurejea kwa shughuli za kawaida. Idadi ya watu wanaoambukizwa virusi vya korona yaongezeka zaidi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wafungwa na walinzi wa gereza kubwa Kinshasa waambukizwa. Na maelfu ya watu hawana makao magharibi mwa Kenya kutokana na mafuriko. Viongozi wanataka serikali kutangaza mafuriko hayo kuwa janga la kitaifa. Ni Jumatano tunapokaribisha kwa matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika Duniani Leo, dakika 30 za habari, uchambuzi na makala maalum. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba tume maalum iliyoundwa kusimamia juhudi za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona hapa Marekani itamaliza kazi yake hivi karibuni, huku makamu wa rais Mike Pence akisema kwamba huenda ikavunjwa baada ya siku chache zijazo. Katika ziara kwenye kiwanda cha kutengeneza barakoa Arizona, Trump amesema kwamba wanarejesha nchi katika hali ya kawaida.
Thanks to the profound commitment of our citizens, we've flattened the curve and countless American lives have been saved.
Nawashukuru wananchi kwa kuchukua tahadhari. Maambukizi yamepungua na kunusuru maisha ya Wamarekani wengi.
Our country is now in the next stage of the battle, a very safe, phased, and gradual reopening.
Nchi yetu sasa ipo katika awamu nyingine ya kukabiliana na virusi hivi. Ipo salama kabisa na tunaanza kufungua shughuli za kawaida.
The reopening of our country, who would have ever thought we were going to be saying that?
Nani aliwahi kufikiria kwamba tungekuwa tunazungumzia kufungua tena shughuli za kawaida?
The reopening, reopening.
Trump ameambia waandishi wa habari kwamba makamu wa rais Mike Pence na wenzake kwenye tume hiyo wamefanya kazi nzuri kabisa, lakini kwa sasa wanaangazia mtindo mwingine tofauti ambao ni usalama wa watu na kufungua shughuli za kawaida, na huenda kuna tume nyingine itakayoundwa kusimamia suala hilo. Trump ameambia wafuasi wake na wafanyakazi wa kiwanda hicho kwamba anazingatia sana umuhimu wa kuhakikisha kwamba kuna utengenezaji wa bidhaa za kutosha nchini Marekani. Maafisa wa afya wameonya kwamba huenda maambukizi ya virusi vya korona yakaongezeka tena baada ya shughuli za kawaida kufunguliwa tena. Kulingana na hesabu ya chuo kikuu cha Johns Hopkins, watu milioni 1.2 wameambukizwa virusi vya korona nchini Marekani na wengine 70,000 kuaga dunia kufikia sasa. Viongozi wa kisiasa kutoka sehemu za Nyanza na magharibi mwa Kenya wanaendelea kushinikiza serikali kutangaza mafuriko ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa nchini humo kuwa janga la kitaifa. Viongozi hao wakiwemo wabunge katika bunge la kitaifa na wabunge wa kaunti wameeleza wasiwasi kwamba hali inaendelea kuwa mbaya kila siku na kuna haja ya dharura ya kuwasaidia watu walioathirika na kukoseshwa makao kutokana na mafuriko hayo. Wanataka serikali ya Kenya kutenga pesa kusaidia maelfu ya familia ambazo zimekoseshwa makao, ambazo hazina chakula na kuishi katika kambi. Zaidi ya watu 100,000 wamekoseshwa makazi kutokana na mafuriko katika eneo la Budalangi, magharibi mwa Kenya na sehemu za Nyanza. Baadhi ya sehemu ambazo watu walikuwa wamekimbilia nazo zimejaa maji na kuwalazimu kutorokea sehemu nyingine. Kuna wasiwasi wa uhaba mkubwa wa chakula baada ya mashamba kufunikwa na maji kutokana na ziwa Victoria kujaa maji kupindukia, huku mvua ikiendelea kunyesha sehemu hizo. Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha kwamba watu wengine 92 wameambukizwa virusi vya korona kulingana na vipimo vilivyofanywa siku moja. Idadi hiyo ndiyo ya juu zaidi nchini humo kutangaza kwa siku moja tangu nchi hiyo ilipotangaza kisa cha kwanza cha maambukizi ya korona mwezi Machi. Watu 69 wamethibitishwa kuambukizwa korona katika mji mkuu wa Kinshasa na 23 katika mkoa wa Kongo ya Kati. Watu wengine 212 wanachunguzwa kubaini iwapo wameambukizwa virusi hivyo. Watu 104 wakiwemo wafungwa na walinzi wa magereza wameambukizwa korona katika gereza la Ndolo mjini Kinshasa. Waziri wa Afya ya Umma Eteni Longondo amesema kwamba hali imedhibitiwa licha ya ongezeko la idadi ya watu wanaoambukizwa. Amesema kwamba serikali inafikiria kufungua shule. Kufikia sasa watu 705 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na 34 kuaga dunia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona imeongezeka Kufikia robo milioni jana Jumanne kote duniani, huku serikali ya Marekani ikikadiria maafa makubwa zaidi, wakati juhudi za kimataifa kupata chanjo zimefanikiwa kupata dola bilioni 8 zilizoahidiwa. Utabiri huo wa Marekani unatolewa wakati ambapo nchi za magharibi zinaanza kutoka kwenye wiki kadhaa za kufunga harakati zake, kukiwa na matumaini kwamba ugonjwa huo ulishika kasi Ulaya baada ya miezi miwili ya nchi kufungwa. Masoko ya fedha yanaona mwanga katika mwisho wa barabara, wakati biashara hapa Marekani na Ulaya na Umoja wa Mataifa zinaanza kufunguliwa kidogo na hisa na bei za mafuta zikiwa zimeanza kupanda. Lakini maendeleo ya dunia yamekuwa madogo kupoza vita ya maneno baina ya Marekani na China iliyochochewa na madai ya Marekani kwamba virusi vya korona vilitokea kwenye maabara moja ya China, jambo ambalo Shirika la Afya Duniani limesema ni la uzushi. Tangu ugonjwa wa COVID-19 kuzuka China Disemba mwaka jana, idadi iliyothibitishwa ya watu walioambukizwa iko zaidi ya milioni 3.6, wakati vifo ni zaidi ya 250,000. Rais wa Irani amesema Marekani imefanya kosa la kijinga kwa kulegeza mpango wa nyuklia na imeonya kuhusu athari kubwa kama washirika wake wataamua kuongeza muda wa vikwazo vya silaha. Marekani imeonya kuwa inaweza kuongeza marufuku ya kuuza silaha kwa Iran ambayo inatarajiwa kumalizika Oktoba mwaka huu. Kwa mujibu wa kifungu namba 2231 cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, marufuku hiyo inatarajiwa kuondolewa kutokana na makubaliano ya kimataifa yaliyofikiwa mwaka 2015. Rais wa Marekani Donald Trump alijiondoa katika makubaliano hayo yanayojulikana kama Mpango Madhubuti wa Pamoja wa Kuchukua Hatua au JCPOA mwaka 2018 na akaanza kuiwekea vikwazo jamhuri hiyo ya Kiislamu. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Fedha Duniani IMF amesema leo athari za kiuchumi kutokana na janga la virusi vya korona ni mbaya kuliko yote tangu mzozo mkubwa wa kiuchumi ulipotokea. Akizungumza na mtangazaji wa Uingereza wa kipindi cha ITN Kristalina Georgieva amesema kwa kawaida katika mzozo tunaongeza matumizi. Sasa tunaambiwa watu msiende nje wala msifanye matumizi. Hata hivyo, Georgieva amesema nchi zenye nguvu duniani zinatakiwa kulenga zaidi kusaidia mifumo yao ya afya, biashara na watu katika kumudu hali ya masharti ya kutotoka nje na kupanga uchumi wao wa baadaye. Mkuu huyo wa IMF pia amesema fedha zinaweza kutolewa katika uchumi mbalimbali ulioharibika na kwamba baadhi ya madeni kadhaa katika fedha hizo yanaweza kufutwa, lakini baada tu ya kufanyika tathmini ya hali ya juu katika nchi hadi nchi. Katika muda wa saa 24, Brazil imeripoti vifo 600, idadi kubwa kwa siku tangu mlipuko wa virusi vya korona kutokea nchini humo. Hadi Jumanne mchana, Wizara ya Afya ilikuwa imeripoti vifo zaidi ya 7,900, kesi zaidi ya 114,000 zilizothibitishwa. Wakati idadi inazidi kuongezeka, hasira na huzuni vimeshuhudiwa nje ya hospitali katika mji wa Rio de Janeiro ambako ndugu wa watu waliokufa wakiwa na dalili za virusi walilalamika kuhusu tiba zinazotolewa kwa wanafamilia wao, lakini pia kutowajibika kwa mkuu wa nchi Jair Bolsonaro ambaye anasisitiza kuhusu umuhimu wa kurejea kwenye mitaa kuepuka mzozo wa kiuchumi.
Wizara ya Afya ya Kenya imetangaza idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya virusi vya korona kuwahi kutangazwa tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi hivyo kuripotiwa nchini humo. Zaidi ya watu 40 wameambukizwa katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi, huku maambukizi zaidi yakiongezeka katika mtaa wa Old Town Mombasa. Hubbah Abdi anaripoti kamili.
Kwenye taarifa yake ya kila siku kuhusu janga la korona, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema visa ambavyo vimethibitishwa hasa katika mtaa wa Eastleigh imetokana na halaiki ya watu kujitokeza kupimwa dhidi ya virusi hivyo.
Jana peke yake ilipata watu 29 kwa siku moja, na ndio sababu tunasema ni lazima tuanze kufikiria tena, kama vile tunasema vile tunafanya, watu wanafuata zile sheria tumetoa, watu wanafuata au hawafuati. Nimesema katika kule Old Town Mombasa, watu wanaendelea kupata hii virusi.
Na wengine wanaambiwa wapimwe, wanakataa.
Mapema wiki jana, wafanyi biashara katika mtaa wa Eastleigh walichukua uamuzi wa kufunga maduka kama njia ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, na japo walifungua tena maduka, wafanyi biashara wa maeneo ya Eastleigh sasa wanahimiza wanaotegemea eneo hilo kwa biashara au kazi kupimwa ili kujua hali yao.
Tunataka Eastleigh yetu ijulikane ya kwamba iko safi, kwa maana wafanyabiashara hapa ni wengi na wafanyabiashara wanategemea wananchi na wananchi wanategemea hawa.
Janga hili la korona linaendelea kuzua mjadala namna Wakenya wanavyotekeleza maagizo ya kudhibiti virusi hivi. Wakenya wengi kutoka maeneo mbalimbali wameonekana kukiuka maagizo. Hata hivyo, kunao Wakenya ambao wanazidi kujitokeza ili kujua hali zao mapema.
Ona siku ya leo siku muhimu sana, nikuje hapa Eastleigh pia mimi kutest mwili yangu nione niko aje. Juu siwezi kaa na marafiki zangu huko, natembea na watu wengi, naweza tembea na mmoja kumbe ako na ugonjwa na mimi siwezi jua.
Zoezi la kuwapima watu kwa halaiki, yani mass testing, litaendelea katika maeneo mbalimbali nchini Kenya ili kujua idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona.
Tulianza hii kupima watu juzi na jana tulipima watu zaidi ya 500 na leo bado tunaendelea. Na ukipimwa leo majibu inatoka kesho. Ukipatikana na hiyo virusi utapigiwa simu na waafisa wa kutoka huduma wa afya na utaelekezwa vile mahali utaenda na vile utatibiwa na utawekwa karantini kwa siku 14.
Serikali ya Kenya sasa huenda ikatangaza masharti mapya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 katika maeneo ambayo visa vinazidi kuongezeka kama vile mtaa wa Eastleigh, Kawangware na mtaa wa Old Town mjini Mombasa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Mkuu wa sheria wa Burundi Sylvester Nyandwi amewahimiza wanasiasa nchini humo kutowachochea watu kufanya vurugu baada ya kutokea makabiliano katika sehemu kadhaa kati ya wafuasi wa serikali na wale wa upinzani. Makabiliano yameripotiwa katika sehemu kadhaa za nchi wakati kampeni zinaendelea kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika baada ya wiki mbili zijazo. Watu wawili wanaripotiwa kufa kutokana na vurugu hizo. Shirika la Human Rights Watch linasema kwamba kumekuwepo kampeni ya kuminya vyombo vya habari na upinzani. Japo nchi zingine zimeweka masharti ya kutaka watu kufuata maagizo ya maafisa wa afya ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, hali ni tofauti kabisa nchini Burundi. Mikusanyiko mikubwa ya watu inafanyika kote Burundi kwa ajili ya kampeni, maisha yakiendelea kama kawaida. Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok amefanya mazungumzo na mwenzake wa Ethiopia Abiy Ahmed kuhusu hali ya mgogoro kwenye mpaka wa nchi hizo mbili.
ይህንን ቀን ደስታችን ለማጨለም፣ ፍቅራችን ለማጨለም፣ አንድነታችን ለማደፍረስ ያሰባችሁ ኃይሎች አይሳካላችሁም።
Kulingana na shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Sudan, viongozi hao wamezungumza kwa njia ya simu. Viongozi hao wamekubaliana kuunda kamati maalum ya kiufundi kumaliza shughuli ya kubaini mpaka kati ya nchi hizo mbili. Hivi karibuni Sudan ilitaka Ethiopia kuondoa wanajeshi wake kutoka Fashaga upande wa Sudan ambako kunafanyika shughuli kadhaa za kilimo. Sehemu hiyo imekuwa chini ya usimamizi wa wanajeshi wa Ethiopia kwa muda mrefu. Mwanajeshi mmoja wa Sudan aliuawa na wengine watatu kujeruhiwa baada ya kushambuliwa na watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki Aprili 24. Mahakama nchini Marekani imeidhinisha uchaguzi wa awali uliofutiliwa mbali wiki iliyopita katika jimbo la New York kutokana na hofu ya maambukizi ya virusi vya korona. Uchaguzi huo ulifutwa kwa msingi kwamba shughuli ya kupiga kura ingewaweka wapiga kura katika hatari kubwa ya maambukizi. Aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden tayari ni mgombea mtarajiwa wa urais kupitia kwa chama cha Democratic. Uteuzi wake ndio ulisababisha mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi ya New York Douglas Keller kusema kwamba uchaguzi huo hauna maana yoyote. Hata hivyo, Jaji Analisa Torres ametoa idhini ya kuamuru bodi hiyo kuandaa uchaguzi huo Juni 23. Andrew Yang, mmoja wa waliokuwa wagombea wa tiketi ya chama cha Democratic aliyewasilisha kesi hiyo mahakamani, amesema kwamba hana furaha kwamba mahakama imeamurisha uchaguzi huo kuandaliwa, akiongezea kwamba kuwanyima mamilioni wa wakazi wa New York haki ya kupiga kura ilikuwa ni makosa. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo, matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tunakusihi usiende mbali, tunarejea na sehemu ya pili.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo. Haya ni matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Shughuli za kawaida zimeanza kurejea nchini Rwanda, watu wakiingia mitaani, biashara ndogo ndogo zikifunguliwa, huku wanariadha wakiruhusiwa kufanya mazoezi. Hii ni baada ya serikali ya Rwanda kulegeza masharti yaliyowekwa kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona nchini Rwanda. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Rwanda wiki hii kwa kiasi imepunguza masharti ya kutotoka nje kutokana na virusi vya korona na kuwaruhusu watu kutembea kwa uhuru wakati wa mchana katika kipindi cha zaidi ya wiki 6 baada ya kuwekewa masharti ya kutotoka nje. Rwanda ilikuwa nchi ya kwanza kuweka masharti makali ya kuwazuia watu kutoka nje barani Afrika hapo Machi 22 wakati ilipotangaza kuwa na wagonjwa 19 walioambukizwa virusi vya korona. Na mpaka hivi leo imerekodi kesi 225, lakini hakuna kifo hata kimoja. Kuanzia Jumatatu Mei 4, raia waliruhusiwa kutembea kwa uhuru kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 2 usiku, na watahitaji kupewa kibali maalum kama watataka kuwa nje baada ya muda huo, ofisi ya waziri mkuu imesema katika taarifa yake. Jensi Bomana kinyozi anaelezea mambo yanavyorejea katika hali ya kawaida.
Tunarejea kazini polepole pole. Kwa kawaida tuko watu 8 tunaofanya kazi hapa, lakini leo tunafanya kazi kwa shifti ya watu watatu wa kila shifti, na pia tunaheshimu hali ya kutokukaribiana. Baada ya saa 3 kuna mtu atakuja kubadilishana zamu. Hatupati fedha nyingi, lakini afadhali tunapata chochote kuliko kubaki nyumbani.
Shughuli za biashara, uzalishaji na ujenzi zitaruhusiwa kuanza tena, huku wafanyakazi muhimu ndio watakuwa kazini, wakati masoko yataruhusiwa kuwa wazi, lakini shughuli hazitakuwa kwa zaidi ya 50% ya biashara.
Kazi kanje kari karahagaze.
Bosi wangu na mimi tuliacha kufanya kazi wakati wa kipindi ambacho shughuli zimefungwa. Sina akiba kwa kipato ambacho nakipata kila siku. Wateja hawakuweza kuja kwenye duka leo kukata nywele. Maisha yamekuwa magumu sana kwangu.
Kwa mujibu wa taarifa, mahoteli na migahawa itaruhusiwa kufanya biashara zao, lakini lazima wafunge ifikapo saa 1 jioni. Watu wataruhusiwa kufanya mazoezi kwenye eneo la wazi, lakini vituo vya kufanyia mazoezi vitaendelea kufungwa. Mwanariadha Bonfils Rukundo anaelezea.
Nyuma y'igihe kuri buri wese byari ikibazo.
Dunia nzima imeathiriwa na hatua za kufunga shughuli. Leo nina furaha kubwa ya kuweza kufanya tena mazoezi. Naishukuru mamlaka ya Rwanda kwa kuruhusu watu kutoka nje na kufanya mazoezi.
Si zaidi ya watu 30 wataruhusiwa kuhudhuria mazishi, na shule, makanisa na maeneo ya mazoezi na baa zitaendelea kufungwa. Usafiri kati ya majimbo tofauti umepigwa marufuku. Mipaka itaendelea kufungwa na mikusanyiko ya watu wengi nayo pia hairuhusiwi. Uvaaji wa barakoa unapokuwa nje ni lazima, taarifa hiyo imesema. Khadija Riami, VOA, Washington.
Amri ya kiutendaji iliyosainiwa na Rais Donald Trump hivi karibuni dhidi ya wahamiaji nchini Marekani haiwahusu moja kwa moja wanafunzi kutoka nchi nyingine wanaosoma Marekani, lakini imesababisha hali ya wasiwasi na mashaka kama wataruhusiwa kubakia nchini na kufanya kazi baada ya kumaliza masomo.
This afternoon, I'll sign a proclamation declaring the month of May to be Older Americans Month. I don't know if I'm in the category.
Ifuatayo ni ripoti ya Aline Barros inasomwa na Patrick Nduwimana.
I have a feeling I am.
Masomo ya wanafunzi kutoka nchi nyingine wanaosoma Marekani yameathiriwa na janga la korona. Wahitimu waliomaliza masomo hivi karibuni na kuomba vibali vya kufanya kazi kwa muda wana wasiwasi kwamba huenda mchakato huo usifanyike kwa wakati huu kwa sababu maombi yao hayajashughulikiwa.
And I get the news alert, the email alert.
Nilipopata taarifa kwamba Rais Trump atasaini amri dhidi ya wahamiaji kwa muda, nilichanganyikiwa na kushindwa kujua la kufanya bila la kujua litakotokea baadaye.
Azim alituma maombi ya kutaka kufanya kazi inayohusu kozi aliyosomea kwa muda wa miaka 3.
So when I apply for jobs, right?
Kwa hivyo ninapotuma maombi ya kazi na kuwa sina uhakika wa mambo mengi yanayohitajika kama kibali cha kufanya kazi.
Serikali ya Marekani ilisitisha shughuli ya kutoa viza kwa wahamiaji mwezi mmoja uliopita kwa sababu balozi zote za Marekani zimesitisha shughuli zake kutokana na janga la korona. Na wakati usafiri wa ndege umesitishwa, ni vigumu kwa wanafunzi kurejea nchini mwao.
We'd been having calls about this.
Tumekuwa tukipokea simu kuhusu swali hili kwa muda wa mwezi mmoja sasa, hasa kuhusu wanafunzi ambao walikuwa wamesajiliwa kwa masomo mwaka huu wa 2020 endapo watakuja.
Hamlin anasema kwamba endapo Rais Donald Trump ataongeza muda wa amri ya kuwazuia wahamiaji, itakuwa na athari kubwa kwa elimu ya juu ya Marekani. Watafiti wanatabiri kwamba idadi ya wanafunzi wanaojiunga katika vyuo itapungua kwa asilimia 15. Idadi ya wanafunzi kutoka nchi nyingine wanaotaka kusoma Marekani pia itapungua kwa asilimia 25. Hii ina maana kwamba vyuo vikuu vya Marekani vinaweza kupata hasara ya dola bilioni 23.
One of the unfortunate aspects of this is
Bahati mbaya ni kama hatuwezi kuwasajili wanafunzi ambao viza zao hazijaidhinishwa kusoma wakiwa mahala walipo. Hawawezi kusajiliwa kwa masomo hadi watakapopewa viza.
Kwa wahitimu wa juu kutoka nchi nyingine, wanapomaliza masomo yao wanastahili kupata viza inayoitwa H1B inayowaruhusu kufanya kazi wanapomaliza masomo yao.
They are really going to be shut out because if you're
Hawataruhusiwa kufanya kazi kwa sababu kama huwezi kupata visa ya H1B baada ya masomo, unahitajika kurudi nchini mwako.
Azim ana matumaini kwamba maombi yake ya kutaka kujifunza kikazi yataruhusiwa ifikapo mwezi Juni.
After OPT, like
Baada ya masomo ya kikazi, nina matumaini kwamba nitaruhusiwa kufanya kazi ili nipate uzoefu wa kutosha na kuomba visa ya H1B mwaka ujao.
Wanafunzi wasiokuwa na uwezo wa kuongeza muda wa viza zao wanatakiwa kurudi nyumbani baada ya siku 60. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Mpishi maarufu duniani Jose Andres amezindua mpango maalum katika migahawa yake hapa Washington DC na katika mji wa New York kuwasaidia watu wenye shida wakati wa janga la korona. Migahawa hiyo inapika chakula na kukigawa kwa watu bila malipo. Ifuatayo ni ripoti iliyoandikwa na mwandishi wa VOA Karina Bafrazian, inasomwa na Sunday Shomari.
Mpishi Jose Andres alitangaza mipango ya kutumia kwa muda viwanja vya michezo kwa malengo ya hisani mwezi Machi, wakati janga la virusi vya korona lilipoanza kuwa kubwa. Kuwalisha watu wengi ambao wamejikuta na uhitaji kwa sababu ya amri ya kitaifa ya kutotoka nje ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Andres na shirika lake la hisani linaloitwa World Central Kitchen walihitaji jiko kubwa. Uwanja wa baseball wa Nationals Park hapa Washington DC ulionekana unafaa sana.
We've used stadiums before, arenas before. They are
Tumewahi kutumia viwanja vya michezo, ni muhimu sana. Vilikuwa ni sehemu ya jumuiya katika wakati mzuri, lakini pia ni sehemu muhimu ya jumuiya wakati wa dharura. Humu ndani tutatumia majiko, tutapika chakula cha kuweza kugawia maelfu na maelfu ya watu.
Jiko kubwa katika uwanja linaruhusu watu 50 kufanya kazi pamoja kila siku kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 12 jioni. Chakula na lishe ya mlo kamili wenye virutubisho vyote ni nyama, mboga za majani, wali na matunda. Chakula kilichopikwa kimefungwa katika vibakuli na madereva wa makampuni ya Uber Eats wanapeleka chakula katika mahospitali, nyumba za kuhudumia wazee, nyumba za watu walio na kipato cha chini na maeneo yenye watu wasiokuwa na makazi. Licha ya idadi ya watu katika operesheni za jikoni, kila anayehusika anajiweka salama. Juhudi hizi za Jose Andres sio hapa Washington DC peke yake. Shukrani kwa michango na misaada ya kifedha kutoka kwa wafadhili, mpishi na timu yake ya kutoka World Central Kitchen wanapika maelfu ya vyakula vinavyosambazwa katika miji mingine ya Marekani. Andres anasema hakuna mwisho, yeye na timu yake wataendelea kufanya kazi hiyo kwa muda mrefu kama inavyotakiwa. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.
Wakati taasisi na kampuni mbalimbali duniani zikijitahidi kutafuta dawa au hata chanjo dhidi ya virusi vya korona, kuna baadhi ya watafiti ambao wameelekeza ubunifu wao wa kiteknolojia kwa vifaa vya kisasa kuwapima watu bila kuwakaribia. Miwani maalum inatumika kupima kiwango cha joto kwa mwili wa binadamu kwa haraka sana, anavyoripoti BMJ Muriithi.
Kampuni moja ya teknolojia ambayo awali ilikuwa ikitengeneza michezo ya kompyuta ambayo ni maarufu sana hususan kwa kizazi kipya, sasa imepanua wigo wake na kwa kutumia programu ya kompyuta maarufu Artificial Intelligence imejitosa uwanjani katika juhudi za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Badala ya kutumia mbinu ambazo zimekuwa zikionekana kote ulimwenguni kuwapima watu joto lao ili kubaini iwapo wana baadhi ya dalili za korona, kampuni hii ya China inatumia miwani ambayo kwa mbali inaweza kutambua iwapo mtu ana joto jingi au la. Kampuni hiyo iitwayo Rokid imebuni miwani ya kipekee na tangu kuchukua hatua hiyo, vifaa vyake vimeanza kupata umaarufu mkubwa hususan barani Asia. Makamu wa rais wa kampuni hiyo ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba ndani ya kipindi cha wiki mbili walikuwa wamebuni miwani inayotumia teknolojia yenye umaarufu mkubwa kwa makampuni yanayotengeneza magari yasiyo na madereva au hata droni, yaani ndege zisizo na rubani. Na je, miwani hii inafanyaje kazi? Ikiwa na sensa za hali ya juu kabisa zenye miale maarufu kama infrared na kamera yenye nguvu, miwani hii iliyopewa jina la T1 inafanya vipimo vya haraka kwa watu walio mbali na matokeo yake kupatikana papo hapo. Umaarufu wake umeendelea kuongezeka baada ya kuuza takriban miwani 100 kwa idara za serikali, mashule na taasisi zingine nchini China. Na kama anavyoeleza makamu wa rais wa kampuni hiyo Sheng Wenchi, gharama yake ni nafuu.
眼镜非常方便，就可以检测到你眼前2米到3米人的距离，瞬间就能检测 出他的体温是多 少。
Hapa China, makampuni, viwanda na serikali wote ni lazima wafanye vipimo vya joto.
然 后而且 精准度非常高，它在0.1秒 到0.1到 0.3摄氏度之间。
Kwa hivyo kampuni hii imeamua kutoa huduma ambayo ni ya gharama ya chini. Ilituchukua muda mrefu sana, pamoja pia na vipimo vingi sana katika kufikia mafanikio haya ya kutumia teknolojia ya miwani.
Kampuni hii inasema kwamba inaimarisha mfumo huu ili kwa kutumia kifaa kimoja tu mtu anaweza kupima watu wengi kwa wakati mmoja katika maeneo kama vile viwanja vya ndege, kwenye masoko yenye misongamano mikubwa na hata maduka makubwa ya kuuza bidhaa. Bawabu huyu anasema mfumo huu wa miwani umeirahisisha mno kazi yake kwa sababu anaweza kujua kwa haraka ni nani ambaye joto lake limepanda na kumzuia kuingia kwenye jengo hadi pale itakapobainika wazi kwamba hana virusi hivyo vya korona. Iwapo miwani kama hii itaidhinishwa katika nchi zingine duniani, huenda taswira ya sasa ya watu kumulikwa kwa kifaa cha mkononi ikabadilika kwa kiasi kikubwa, kwani miwani hii haichokeshi mwenye kuivaa na wala haihitaji kumsogelea mtu ili kumfanyia vipimo. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Tunakamilisha Duniani Leo kwa leo. Tunakushukuru sana kwa muda wako. Kesho panapo majaliwa tutakutana papa hapa tena. Mimi naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mtulivu.